Ukiona ile kongamano kubwa sana ambayo imeratibiwa jana, ilikuwa inatoka kule ambako nyumbani ambako rais wetu ameweza kuzaliwa kule Eldoret, na wengi wakaibua maswali chungu zima, iwapo wenyewe watu wake wa nyumbani ndani wameshamgeuka, je, itakuwaje?
Kuna kitu ambacho mimi nitasema tu kitu kimoja. Hata wewe ukiwa ni mtu wa jamii, uwe ni mtu wa familia na uweze kusaliti familia yenu, hawatakupenda, hawatakupenda. Kwa sababu wewe katika ukiwa ni mtu wa hiyo jamii unatakaga unapoenda huko nje uwakumbuke. Lakini kama watakuinua wakuketishe mahali, baada ya kuketisha mahali na uwasahau, hawatakupenda.
Maanake tuliona kwamba kuna ile sign ambao walitumia sana kuomba kura ama kujipigia debe chama cha UDA. Tuliona kuna ile wheelbarrow ilikuwa imewekwa kule kama sign ya chama kule Eldoret Town na iliweza kutolewa pale na ikaangushwa chini.
Ya, kuna kitu kimoja mimi nasema kwamba wale vijana pale walipomweka wale watu wa kule Eldoret, nasema vile wale vijana wa Eldoret walimweka pale wakisema huyu ni mtu wa nyumbani atatusaidia, huyu ni mtu wa nyumbani atafanya maisha yetu yabadilike. Lakini licha kuwa ni mtu wa nyumbani na ameenda state, ameenda kule ikulu juu, amewasahau, ameenda kule ikulu juu, amegeuka, hawatampenda, hawatampenda. Na ndio nasema kwa ndio unaona kwamba wanachoma hizi vitu kama wanaangusha hivi vitu ambavyo viko kule. Na rais, kile mimi namshauri kitu kimoja, njia ambayo anaipita sasa si njia mzuri, haitapeleka mahali pazuri.
Kuna baadhi ambao walisema kwenye mtandao wa Twitter pale wakamshauri sana na wakamuomba sana rais kuweza kusikiza maneno, wakamwambia wale advisors wako ambao wanakuadvise be very careful, manake wanakudanganya, inji inachomeka.
Ni ukweli, maana ukiangalia advisors wa rais wengine, mmoja ni kama Oscar Sudi. Oscar Sudi, mimi kile ninachojua kwamba Oscar Sudi si mshauri. Oscar Sudi anapenda mahali kuna fujo. Oscar Sudi anapenda mahali ambapo mambo yanaharibika. Alafu unapomwambia kwamba unapoangalia Oscar Sudi kitu kimoja, kuna kile kitu kinapomsumbua, kile illiteracy ya kukosa masomo. Na mtu ambaye amekosa masomo unakutaka huyu mtu wakati mwingine mambo anayefanya ni mambo kinyume sana, bado ako na ile roho ya Umakanga, ile roho ile ya nini, ile roho ile ya alikuwa anafanya kwenye stage, ile ya kupiga watu kwenye stage, bado angali nayo. So mimi nikwambia kwamba rais, pia washauri wako, chukua watu ambao wamekomaa akili, watu ambao wako na hekima, watu ambao wako na maneno ya busara wa kushauri, lakini si watu kama wakina Oscar na wengineo, hapana. Hao wanampoteza. Maana wanamwambia the opposite na ground kabisa. Hawamwambii vile ground iko, wanamwambia opposite na ground. Na Oscar mahali pale anataka tu kujulikana. Watu kama Oscar, watu kama Murkomen. Murkomen hata kama amekuwa lawyer, jambo la kwanza, hakuna kesi hata mmoja Murkomen ameshinda, zote amekuwa akishindwa. Mpaka unasikia hiyo lawyer yake alikuwa anasomea kwa dirisha ama alikuwa anasomea wapi? Jambo la kwanza, mimi ambacho nitashauri rais wetu tuna ambaye uko mahali pale, maana wewe ni rais wetu kwa sasa, sikia kilio cha mwananchi, sikia kilio cha wananchi, na tafuta washauri ambao wako na busara na hekima, ili uzidi kuongoza na uongoze kwa amani. Lakini usipotafuta washauri, ukiendelea kusikia mashauri kutoka kwa Oscar na Murkomen na anaitwa ni Kimani Ichung'wah, utapotea, utapotea.
Siasa ya Mount Kenya imebadilika, si vile ambavyo tulikuwa tumezoea. Manake tulikuwa tunatarajia ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua kuweza kusimama na kuambia watu wa Mount Kenya, pigieni hii finance bill iende through, lakini mambo ambayo ameongea na yale maneno yake bado yanaleta tatanishi. Manake alisema yeye ni kama asupport, ajui hiyo ni nini, na akasema pia upande mwingine akatai ni kitu gani haswa kinafanyika kule. Na pia akiwa kule maeneo ya Nyeri muda uliopita hapo kidogo, alidaisha kwamba sisi hatukukataa Uhuru Kenyatta, tulichukia Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga kwenye meza, na sasa hivi Raila Odinga ashaungana na Rais William Samoei Ruto, basi sisi tunarudia mwanetu, pia lazima tukae chini tuzungumze kama watu wa nyumbani.
Maanisha kwamba siasa mambo imeanza kuenda mrama, serikali ya Ruto imeanza kutingika.
Kile ambacho tutasema hivi, jambo la kwanza, Rigathi akiingia mahali pale hakujua mambo yatabadilika. Alikuwa anajua kwamba sasa yeye akiingia mahali pale, yeye ataingia kama atakuwa kama ataingia kwa jikoni kama mpishi, yeye ndio wa kupakua. Yeye ndiye atakuwa anapangia watu maneno. Yeye ndiye atakuwa anapanga pesa hizi zinaenda hivi, achukue yake, hii pesa inaenda hivi, achukue yake. Lakini alipofika mahali pale, milango yake yote ya pesa ilifungwa. Milango yake yote ya kukula ilifungwa. Na milango yake ya kukula ilipofungwa, sasa yeye yuko mahali pale tu kama mtu ambaye tu ni shareholder, lakini share yake ni ndogo sana mahali pale katika serikali. So unapoangalia Rigathi Gachagua na anapopima hivi anasema sasa nikienda nyumbani nipigie nini, nipigie msasa hii, hao watu wa nyumbani wataniondoa mahali pale, watanikashifu. Na nikisema pia siko huko huko kwa serikali pia nitalose. Kwa hivyo hataki kuruhusu kwa ground na hataki kuruhusu wapi? Kwa serikali. So Rigathi Gachagua ameweka tu mguu moja, kuna mguu moja yuko kama kwa mlango, mguu moja ndani na mguu moja nje. So yeye yuko 50-50 kwa sababu anajua siasa zimegeuka, kwa ground kumegeuka, wanangoja tu aseme tu ngwe ana support. Kwa ground waseme hawamtaki. So Rigathi Gachagua mahali pale, yeye unajua yeye yuko kama utasema namna gani? Yeye hajui aende pande gani, yuko katikati. Hajui aende pande huu, hajui aende pande hii. Sasa yuko katikati, amechanganyikiwa.
Lakini tumemwona pia akidaisha kwamba msidhani mimi ni fala, naelewa na kile ambacho kinaendelea na manake walianza kumuita kama Kimani Ichung'wah alianza kumwambia kwamba you are not a village leader, lazima ubehave kama mtu ambaye amechaguliwa. Lakini Gachagua mwenyewe akakubali akasema kama kuniita villager ndo itafanya nisitetee watu wangu, basi nitakubali hilo jina. Na sasa hivi tunaona Wakikuyu wengi, watu kutoka Mount Kenya washaanza kuweka sign na wako tayari pia kupigania Gachagua na mambo iko hivyo hivyo.
Sasa kuna mambo mimi nitasema katika siasa za Mount Kenya. Siasa za Mount Kenya usicheze nazo. Wakati huo mwingine ndio walikuwa hawataki uhuru, lakini walipojua kwamba wanapotezwa, sasa wamefunguka macho. Na wanapofunguka macho, kinachofanya sasa wazungumze kuhusu hawataki kunini Gachagua sana, pia hawataki kulose wapi? Kwa serikali. Kwa hivyo hawataki pia kujitoa kwa serikali, wanataka tu waonyeshe kwamba kwa serikali, lakini mimi najua kwamba watu wa Mount Kenya waliondoka kwa serikali kitambo. Hawako serikali, lakini wanataka waweke nani? Gachagua mahali pale aweze kuwapigania wapi? Kwa serikali. Na hali unajua sasa Gachagua hata kama yuko mahali pale, Gachagua hata akiwa mahali pale hakuenda apiganie mtu yeyote. Alienda apiganie yeye, ajipiganie mwenyewe binafsi. Lakini alipofika mahali pale na akaona ground imebadilika, Gachagua hata yeye akiwa mahali pale, nafikiri pia hata kama anasema watu wanamtuma, lakini Gachagua mwenyewe amechanganyikiwa. Manake kuna watu upande mkono mmoja, nimesema kwamba kuna watu kwenye serikali bado wanahitaji Gachagua. Na pia kule nini kuna watu ambao wanahitaji Gachagua. Na pia kuna watu, sehemu kubwa ya watu ambao hawataki kusikia hata sauti ya Gachagua. Hawa watu ambao wanaitwa hawa vijana ambao ni wa young generation, ukiwatajia Gachagua ni kama sasa unawatajia kitu ambacho si kizuri. Gachagua watu ambao pengine wanamhitaji sasa ni wazee. Lakini vijana sasa wamechoshwa na Gachagua na hawataki kusikia chochote kinachohusiana na Gachagua, kwa sababu waliona kwamba aliingia mahali pale hata yeye kama msaliti. So the ground najua iko tofauti. Ground iko tofauti na serikali na huko juu. Yeah.
Kama mtumishi wa Mungu, labda swali la mwisho. Umekuwa umepiga kura kwa muda mrefu, umekuwa katika hii nchi, unajua masuala ambayo yanafanyika. Hii serikali huenda 2027 ika lose ground.
Si kwamba huenda ikalose, ili lose kitambo sana. Ili lose ground kitambo sana. Sasa unless tu ile mchezo itakayechezwa mahali pale, wajue ya kwamba sasa hawa watu unless sasa wacheze na IEBC, waite hao mafisi wako kwenye bunge, wengi wao wale mafisi wako kwenye bunge, waende wapatie kitu, wachague commissioner ambaye atakuwa upande wa nani? Wa rais. Na ukishachagua commissioner ambaye atakuwa karibu na rais na aunde tume yake ambaye ataongea naye, ambie kwamba Nani rais akiingia hapa, kila mtu atakula vizuri, kila mtu atapokea kitu mzuri mzuri, anaweza kuingia, lakini hataingia kwa kura za watu, ataingia labda kupitia kwa through IEBC katika mkono wa nyuma.
Itakuwa rahisi.
Inawezekana aingie katika Kenya, hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kenya anaweza ingia kupitia kwa IEBC, lakini si kwa kura. Kwa kura alianguka kitambo. Kura alianguka kitambo, lakini IEBC anaweza ingia kwa sababu unapoangalia rais aliyoko, Rais Ruto, yeye si mchezo, si mchache wa kucheza kadi. Kadi
Lakini mambo kama walikuwa yanaonekana sana ya kusimamisha nchi, lakini sasa hivi tunazungumza, kuna ile idhaa inaitwa Anonymous ina deal na mambo na cyber security, waliwarn Ruto against finance bill. Ni watu ambao hawako nchini Kenya, wako nchi zingine ambao zishaendelea na wakaonyesha ule utaratibu wao. Kwa sasa hivi tunazungumza, the website of the parliament is no more to be seen. Washafanyia mambo yao. Unaona kuna hatari kubwa ambayo inakuja, manake wana pia ambao wanapanga kuexpose zile e-citizen hizo vitu. Unaona kwamba kura zitaibiwa kirahisi.
Itakuwa ni ngumu kwa wakati huu, ndio itakuwa ni ngumu, maana unakuta kwamba unapoangalia hata siku hizi wakati wa kura zilipofanyika, kuna vituo vingi sana vya shule ambavyo vilikuwa vituo bandika, sijui nini primary school, sijui Chevioso primary school, sijui nini, sijui Chemngetichi primary school, na ukiangalia hizo shule they don't exist anywhere. So zilikuwa tu ni sehemu tu za kuiba kura ndio zilikuwepo nyingi, na unaona sasa hizo zote zimegunduliwa na zimeondolewa. So round hii unless watumie tu wale hackers ambao ni wa kutoka sijui sehemu za wapi au wanaitwa wana gani wakina Aturu Magariani na wengine huko wakuje wa hack, lakini wasipocheza hawa vijana hata mitambo yote watahaka. Watahaka hata mitambo. Kwa hivyo ninajua kwamba uchaguzi ujao kama Ruto atakuwa mahali pale, kama rais atakuwa mahali pale kwenye box, ataruhusu asubuhi, in the morning, ataruhusu in the morning. Yeah.
Labda maneno yako ya mwisho kwa rais wetu wa nchi yetu ya Kenya ambaye ni Rais William Samoei Ruto na pia kwa wananchi.
Kuna kitu moja mimi nazungumza kwa rais wa Kenya kwamba umetuangusha kama makanisa. Umetusaliti kama kanisa. Maana ulipochaguliwa mahali pale, ulichaguliwa mahali pale utoe mfano mzuri, uonyeshe picha nzuri ya kanisa. Lakini ulifika mahali pale ukabetray kanisa. Sasa unaonyesha kwamba kanisa ni kitu kibaya sana. Unaonyesha kwamba kanisa si mahali pa kuaminika. Unaonyesha kwamba kanisa si mahali pa watu kuamini tena. Maana sasa namba kubwa sasa watu ukiambia habari ya kanisa sasa atakwambia mimi afadhali nikuwe Muslim, afadhali mimi hata nikose kwenda kanisani, kwa sababu sasa wale viongozi ambao walikuwa na kampeni na kanisa, they are no more to be seen. Wengine wamekaa kimya, wengine hawaongei lolote, na wengine sasa ndio unakuta sasa ndio sasa wanachangia maovu sana, wanachangia hata bills hizi kupita. Na wako pale kama kanisa la kuelekeza mwelekezo ya kuonyesha kama mwongozo, lakini walipofika mahali pale, walipokula mulungula, walipokula wakashiba, walisahau. So mimi naambia rais, jambo la kwanza, the same same people ambao walifurahia ukiingia mahali pale, the same same people hawana furaha na wewe. Hapana. Walifurahia sana ukiingia mahali pale na wakakula na wakasherekea, lakini the same same people hawana furaha na wewe hata kidogo. Hawana furaha na wewe, na hata ukipita mahali hawana furaha na wewe, na hawana furaha na uongozi wako, hawana furaha hata na magavana zako. Maana hata Sakaja saizi hata akitembea huanga anatembea na gari ya iko na tint, hawezi chomoa kichwa, watampiga mawe. Sasa watu hawana imani na uongozi wako rais. Kaa chini. Kaa chini. Mahali ulipoanzia rudi pale kwenye njia kuu. Rudi kwenye njia kuu na uanze tena vile ambavyo ungepaswa kuanza. Kwa sababu uchumi umebadilika kabisa. Wananchi umetunyonga kabisa. Wananchi umetunyonga kabisa. Na sasa tunakaa tu kama watu ambao wako tayari kufa. Tunakaa tu kama watu ambao wanangoja kwenda makaburini. Kwa sababu wengine hata kula chakula ni shida.
Saa hizi siku hizi kuna wengine hata meal siku hizi kupata hata hiyo meal moja kwa siku ni ngumu sana. Maisha yamekuwa magumu sana. Maisha yamekuwa magumu sana. Tangu rais ulipoingia, wananchi tumeteseka na tumeteseka na tumeteseka. Kaa chini na uwaze. Ulipoanza ulianza kwa roho na ukamalizia kwa mwili. Mimi namaliza kwanza, namalizia tu hapo, ulianza kwa roho na ukamalizia kwa mwili.